Kuwajulisha wanachadema na Watanzania kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefungua milango miwili muhimu kuelekea Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2020. Mlango wa kwanza ambao tunaufungua leo ni mlango wa kuruhusu watia nia wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kutia nia ya urais. Na mlango wa pili ambao tunaufungua leo ni kwamba pamoja na sisi kufungua mlango wa watia nia wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunafungua vile vile mlango wa majadiliano na vyama ambavyo vina dhamira ya kweli ya kushirikiana kuiondoa CCM madarakani kuweza kuingia kwenye majadiliano na sisi ya ushirikiano wa vyama. Kwa hii ni milango miwili muhimu ambayo kupitia tangazo hili tunatangaza kuifungua rasmi. Sasa kwa upande wa mlango wa watia nia wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vyema wanachadema wote na wanahabari mkarejea kwamba chama chetu kinao mwongozo wa chama, maana chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, maadili, itifaki, miongozo, taratibu. Sasa chama kinao mwongozo wa kutangaza kusudio la kuwania nafasi za uongozi kwenye vyombo vya uwakilishi serikalini. Na katika mwongozo huu, pamoja na mambo mengine, mwongozo umetaja utaratibu wa kusudio la kutangaza nia ya kugombea. Na katika mwongozo huu kipengele cha 1G cha mwongozo kinatamka kwamba kwa nafasi ya urais, taarifa za walio na kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na kujadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi. Kwa msisitizo narudia kukisoma kifungu hiki. Taarifa kwa nafasi ya urais, taarifa za kusudio la kugombea nafasi hiyo zitawasilishwa kwa katibu mkuu na zitajadiliwa na kamati kuu na kutolewa uamuzi kwa hatua zinazofuata. Sasa kwa mamlaka niliyopewa na kanuni hii na baada ya maamuzi ya vikao vya chama, naomba kutangaza sasa tarehe za mwanzo wa zoezi hili na mwisho wa zoezi hili la kutangaza nia ya kusudio la kugombea. Milango hii imefunguliwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo, na mwisho wa kufunguliwa kwa mlango huu wa kutia nia ya kusudio la kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni tarehe 15 mwezi Juni. Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe ya leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni ni ruksa kwa yoyote mwenye dhamira, mwenye nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema kuweza kutia nia ya urais kwa utaratibu kwa tarehe hizo ambazo nimezieleza, kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Sasa kama mmekisikiliza vizuri, na naamini mmekisikiliza vizuri kifungu hiki. Kifungu hiki kinaeleza kwamba baada ya taarifa za watia nia kujadiliwa na kamati kuu zitatolewa uamuzi kwa hatua nyingine zinazofuata. Ni vyema tu mkafahamu kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kanuni za chama na taratibu nyingine za chama, Zoezi la kutia nia ya urais ni mchakato wa ndani wa chama ambao sasa utafuatiwa na hatua nyingine ambazo zenyewe hatutazitangaza katika hatua ya sasa mpaka taratibu za hii hatua nyingine zikikamilika. Taratibu nyingine zitakazofuata baadaye tutawaita katika wakati mwafaka kutangaza ratiba ya uchaguzi yenye kuhusisha tarehe ya uchukuaji fomu, tarehe ya mwisho ya kurudisha fomu, taratibu za wagombea wenye dhamira ya kugombea urais, kutafuta wadhamini, taratibu zinazohusiana na vikao vya uteuzi na mchakato mzima wa uteuzi ambao unaanzia kwenye kamati kuu ya chama ambayo imepewa mamlaka ya kikatiba ya kutafiti kuhusiana na jina la mgombea urais. Mchakato unakwenda mpaka kwenye baraza kuu la chama na hatimaye mkutano mkuu wa chama. Sasa ratiba nzima ya michakato hii yote tutaieleza kwenu katika hatua ya baadaye. Katika hatua hii tumefungua mlango wa kwanza kabisa kwenye mchakato wa urais, nao ni mlango wa kutia nia ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema, na narudia kusisitiza tarehe kwamba milango hiyo imefunguliwa kuanzia leo tarehe 3 mwezi Juni mpaka tarehe 15 mwezi Juni. Nilisema tumefungua milango miwili. Uamuzi wetu wa kufungua mlango huu wa watia nia wa urais haujafunga mlango wa majadiliano na vyama vingine vyenye dhamira ya dhati ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Tutakuwa tukiwaeleza kwa kadiri ya mazungumzo na vyama ambavyo tunaona kwa dhati kabisa vina dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, tumefikia katika hatua gani ya majadiliano, lakini katika hatua sasa tumefungua milango ya majadiliano. Nimewaita leo kuwaeleza haya tu kwa ufupi, kwa mkazo, lakini nakaribisha maswali mbalimbali ambayo yataulizwa kuhusiana na haya niliyoyazungumza, ili kama nilivyoeleza, kwa kadiri ya tunavyoweza kuchukua tahadhari juu ya janga la corona, mkutano huu utakuwa mfupi ili na nyinyi muweze kuendelea na majukumu mengine. Asante.
Nakushukuru sana Katibu Mkuu wa Chama Mheshimiwa John Mnyika mbunge kwa tamko hilo la chama. Tutachukua maswali kwa raundi moja kama alivyoelekeza Katibu Mkuu. Tuchukue kwa pamoja ili akija kujibu tunajibu mara moja na tunamaliza mkutano kwa siku ya leo kwa haraka inavyowezekana. Kuna mkono wa Bakari, Mwana Bakari, mkono mwingine. Kuna mkono wa Ibrahim, kuna mkono wa Mwanahalisi, Radio 1. Karibu Ibrahim.
Naitwa Yamora. Umezungumza mchakato miwili, mchakato wa urais na mchakato wa majadiliano. Nianze na mchakato wa huu wa majadiliano. Hadi Oktoba ni muda mfupi sana umebaki, miezi miwili mitatu hivi, na bunge linavunjwa mwezi huu Juni 19. Kwenye majadiliano ya vyama tunamaanisha kwamba kuna ile kujadiliana kuachana nafasi kwa mazingira na muktadha na hali halisi ya mambo yanavyoendelea. Hayo majadiliano yanahusisha vyama vingapi? Kwa sababu tukirejea ule ushirikiano uliokuwepo 2015, vile vyama ambavyo mlishirikiana navyo hatuoni dalili ya kushirikiana mwaka huu. Ni vyama gani hivyo au ni vingapi? La pili, umezungumzia mchakato wa urais. Kuna watu ambao tayari wameshatangaza nia hata kabla ya tamko lako wewe. Kikatiba hii kuna mama ameshatangaza huko, lakini kuna gazeti moja limemnukuu makamu mwenyekiti kwamba naye anatangaza. Hawa wanachukuliwa hatua gani za kinidhamu kwa kuanza mchakato mapema? Lakini katiba yetu ya jamhuri inasema mgombea urais atateua makamu wake. Katika kuleta mizania ya demokrasia na kuepuka mgombea urais akiwa mwanamke amteue mke wake au makamu wake, ama mwanaume amteue Huyo mke wake awe mgombea mwenza, hili mnalishughulikiaje? Lakini swala jingine ni la mchakato wa kupata wabunge, madiwani, wawakilishi kwa upande wa Zanzibar. Ili kukiacha chama salama na kuto kukigawa, na watia nia tayari walishatia nia kama tangazo lako ambalo lilihitimishwa ile Machi 30 kwa vyama mbali, kwa wagombea kuwa wametangaza nia. Mchakato itaanza lini ya kura za maoni na mmejipangaje kuhakikisha kwamba wakati wa mchakato hiyo haiachi nyufa kwenye chama?
Asante kwa maswali yako matatu, ingawa na vitu vingine ndani yake. Tunashukuru. Karibu John.
Mimi naitwa Christopher James, natokea Radio 1. Mimi swali langu labda lilikuwepo, kwanza kabisa nilikuwa nataka nijue ni nini hasa kimefanya mpaka Chadema sasa hivi labda mmeweza mkabadilisha utaratibu wenu ambao labda mmeweza kutumia katika kipindi ambapo labda wananchi walizoea katika kipindi cha nyuma, ikiwepo ule mtindo wenu labda tuseme kwamba mlikuwa mnasema kwamba mnabadilisha nini juu kwa juu, sijui angani ile kwamba mnafika kipindi cha mwisho wakati chama kingine cha upinzani kikubwa ambacho cha matawala kinapokuwa kimeshachagua kiongozi, basi na nyinyi mnakuwa mnataka kiongozi mwingine ambaye anakuwa labda kuna kitu fulani tulikuwa tunasema kama ni mbinu za kujizuia na fitna au kitu gani sijui, lakini hicho sasa taratibu hizo zimebadilikaje na sasa hivi kwa nini mmekuja na taratibu hizi ambazo mmeleta sasa hivi? Lakini la pili, tumeona kwamba kwa sababu mna miaka karibuni minne sasa hamna wanachama wapya, na wanachama wengi ambao mlikopo nao ambao waliweza kuonekana na wananchi kwamba wanaweza wakapeleka bendera yenu kwenda mbele, wameonekana wameleta ndivyo sivyo. Labda kwa msimu huu ambapo tunaonekana wananchi wanaonekana labda sometimes wameanza kupoteza imani na nyinyi, mnategemea mtawapata wapi wanachama wenye mitazamo na roho ambayo inaweza ikakamata na kuendeleza itikadi za Chadema, tofauti na hawa sasa hivi ambao tumeona wamefika mbele hapa leo hii wanakuja wasema kwamba hivi na hivi na hivi? Labda mmejipanga panga vipi kwa hilo? Hilo ndio nataka tujue.
Okay, asante kwa maswali yako James. Maswali mawili. Karibu Global.
Naitwa Dennis Mtima natokea Global TV.
Dance.
Swali langu ni naona mmetangaza nia kwa wagombea. Sasa je, mmejipanga vipi kukabiliana kwamba na wanachama au wafuasi ambao wamejipanga kutoa rushwa kama ambavyo tumeona vyama vingine vya upande wa pili wakisema kwamba watakabiliana na wanachama wao ambao wamejipanga kutoa rushwa? Kwenu iko vipi?
Asante Dennis Mtima. Karibu Bakari.
Asante, naitwa Kiango ya Mwananchi. Sitokuwa mbali sana na ya Mola. Mimi nitajikita kwenye swala mashirikiano, umefungua pazia. Umesema tu vyama makini, sasa vyenye sifa ipi? Maana kama alivyosema Ibrahimu kwamba 2015 kulikuwa na vyama hivi, lakini kwa mwenendo sasa hivi wa siasa ulivyo, hatuoni dalili ya ushirikiano na baadhi ya vyama. Yaani hatuoni kuna hizo sintofahamu hivyo. Sasa hebu tuambie hivyo vyama kuna sifa zipi ambazo wenyewe mtazihitaji kwenye hivyo vyama?
Asante. Kwa mtamishaona dalili ya vyama vingine hapo unaweza sifa. Okay, sawa, asante. Kulikuwa na mkono umekwisha? Yeah. Kuna swali lingine la nyongeza?
Nyongeza.
Sawa, sitakuwa la mwisho.
Kuna ulitoka kwenye public wakati umechaguliwa kuvaa viatu vya katibu mkuu wa chama, ukazungumzia miongoni mwa mambo yako yale uliyotaja ni Tume Huru ya Uchaguzi, na limekuwa likiimbwa hilo la Tume Huru ya Uchaguzi. Hadi sasa tunavyozungumza Tume Huru ya Uchaguzi iko vile vile, na umetangaza mchakato wa urais. Kwa hiyo umeridhika kwamba kuingiza chama katikati ya tume hiyo hiyo ambayo ulisema haiko sawa? La mwisho, kipi kinaendelea juu ya TAKUKURU na Chadema?
Nashukuru kwa maswali yako mawili ya nyongeza ambayo ongeza maswali kwa mengi zaidi. Na natumai tumemaliza raundi hiyo ya kwanza na tutakuwa na raundi nyingine. Katibu Mkuu, karibu kwa ajili ya kujibu maswali haya.
Nashukuru na nitaomba niajibu maswali kama ambavyo yameulizwa. Nianze na swali la Yamola kuhusiana na ushirikiano kuelekea Oktoba. Tunalenga kushirikiana na vyama vipi, vingapi, muda umebaki mfupi, swali ambalo linashabiana na la Bakari kuhusiana na vyama makini mnaviangalia Kwa sifa zipi na hakuna dalili. Nimesema kwamba leo tumefungua milango ya majadiliano ya ushirikiano. Kwa tumefungua milango ya ushirikiano. Kwa sababu tumefungua milango leo, nisingetarajia niulizwe mmefungua milango tayari na vyama gani. Ila mimi nimekushajibu tumefungua milango kwa vyama vya namna gani. Sio gani kwa majina, ila vyama vya namna gani. Vyama vyenye dhamira ya kweli ya kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Na nikizungumza kuhusu dhamira ya kuiondoa CCM madarakani, dhamira hii inahusu ngazi zote, kuanzia udiwani, uwakilishi, ubunge, urais wa Zanzibar, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuiondoa CCM madarakani katika ngazi zote. Nia ya dhati kabisa ya kufanya jambo hili. Kwa katika hatua ya mwafaka, baada ya majadiliano tutawaita kama tutakuwa tumefikia makubaliano, kuwaeleza sasa baada ya majadiliano tumefikia makubaliano na vyama hivi na hivi na hivi, ama tumefikia makubaliano na chama hiki, ama uamuzi wowote ambao tutakuwa tumeufikia baada ya majadiliano. Lakini leo tumewaita kutangaza kufungua kwamba tumefungua hii milango ya majadiliano. Kwa hilo la kwanza. Lakini vyema mkafahamu, ndugu wanahabari, katika majadiliano haya, kwa kuwa mmekuwa na tahadhari kuhusiana na muda, ni kweli muda ni mdogo na tutajitahidi kwenda kasi kadiri inavyowezekana. Mfahamu kuwa kulipofanyika marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa, kuliingizwa vifungu kwenye sheria ya vyama vya siasa vinavyohusu masuala ya coalition, ushirikiano, na yamewekwa masharti mule, masharti ya muda, masharti ya kupeleka mkataba kwa msajili na masharti mengine yote yaliyomo ndani ya ule mkataba. Kwa tutakapokaa na wenzetu ambao tumefungua milango ya majadiliano na watakuwa tayari kutumia hii fursa ya pamoja ya kuhakikisha tunaondoka pamoja sisi madarakani, tutaona ni namna gani ya ushirikiano inayowezekana katika mazingira ya sasa. Lakini dhamira yetu ni ushirikiano wa pamoja katika kuiondoa CCM madarakani. Swala la pili ni juu ya kwamba wapo waliotangaza nia kabla ya na mapema kabla ya tangazo hili. Nieleze wazi kwamba nimekwisha taja tarehe za tangazo na utaratibu unaohusika. Utaratibu unaohusika na mchakato huu ni kuandika barua kwa katibu mkuu. Ni wazi hiyo barua inaambatana na wasifu vile vile wa mtu anayekusudia nia. Tukishapata barua rasmi, kwa hiyo ambao wametia nia kwenye vyombo vya habari, kama bado barua haijaja kwa katibu mkuu wa chama, siwezi kuzungumzia. Mimi nitazungumza kuhusu watia nia ambao katika muda huu ambao tumeutamka wataandika barua kwa katibu mkuu wa chama kuanzia tarehe 3 na mwisho wa kufanya hivyo ni tarehe 15. Kamati kuu itakaa, itatafakari kutokana na watia nia walioandika barua pamoja na wasifu wao, alafu kamati kuu sasa itatoa mwelekeo kuhusiana na hatua zinazofuata. Kwa hii ni mandate ya kamati kuu ya chama. Umeuliza swali kuhusiana na swala la mgombea mwenza. Mchakato wa utaratibu wa kumpata mgombea mwenza umetajwa vizuri ndani ya katiba na sio uamuzi wa mgombea binafsi. Kwa hiyo mgombea mwenza wa urais kupitia tiketi ya Chadema sio uamuzi wa mgombea urais binafsi, ni uamuzi wa chama. Kwa chama kitafuata utaratibu wa kikatiba kuweza kufanikisha jambo hili, lakini ambacho tunapenda kuwahakikishia tu Watanzania, tumefungua milango, naamini Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuweza kushika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Chadema inao wanachama wenye sifa na uwezo wa kuwa wagombea wenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umegusia kidogo ya Mola kwenye swali lako kuhusiana na michakato ya wabunge, madiwani na mambo kama hayo.
Sasa nini ambacho kitafuata kuhusiana na kura ya maoni na taratibu nyingine ambazo umeziulizia. Ndugu wanahabari, nilisema hili wakati nazungumza kuhusu mchakato wa urais wa kusudio la kutia nia, kwamba baada ya hatua ya kusudio la kutia nia itatangazwa hatua nyingine ndani ya chama ya mchakato wa kupata wagombea. Nayo ni utaratibu wa wagombea kuchukua fomu, kurudisha fomu na michakato ya uteuzi ya vikao vya uteuzi mpaka kuweza kupata wagombea. Kwa hiyo katika hatua ya mwafaka hili la ubunge, udiwani na uwakilishi, nalo tutatangaza ratiba yake ya uchukuaji fomu na urudishaji fomu kwa kadiri ambavyo chama kimepanga ratiba. Kwa hiyo hii tutawaita ikifikia hatua ya kutangaza ratiba ya lini wabunge nchi nzima wanachukua fomu, lini wabunge wanarudisha fomu, utaratibu utakaotumika kwenye mchakato mzima wa uteuzi wa wagombea udiwani, ubunge, urais na wajumbe wa baraza la wawakilishi, tutawaita katika wakati mwafaka kuwatangazia ratiba hizi. Lakini mambo yote hayo yanafanyika kwa mujibu wa katiba ya chama, kanuni za chama, miongozo, maadili, itifaki na taratibu mbalimbali za chama. Ndugu Dennis wa Global umeuliza juu ya wanachama na wafuasi kuhusiana na masuala ya rushwa, tunadhibiti vipi jambo hili? Sanjari na kutoa tangazo hili ambalo nitoe mwito tu kwa watiania wote wa nafasi ya urais na nafasi nyingine kusoma kwa ukamilifu mwongozo wa kutangaza kusudio la kugombea nafasi za uongozi ndani ya chama. Ukiusoma mwongozo ule unawarejesha wagombea wote vile vile katika hatua zote kuzingatia kanuni na miongozo mingine ya chama. Kwa chama kinazo kanuni na kinayo miongozo, na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kinao mwongozo mahususi kabisa, mwongozo mahususi kabisa wa kudhibiti kampeni ndani ya chama wa mwaka 2012. Kwa mwongozo huu utatumika. Hatuamini kama CHADEMA ina watu ambao wanaweza kutumia rushwa, hatuamini kwamba wapo katika chama hiki, lakini kama watajitokeza basi upo mwongozo rasmi kabisa toka mwaka 2012, mwongozo wa kudhibiti rushwa katika masuala ya uchaguzi ndani ya chama kwa ujumla wake. Lakini vile vile kuna mwongozo mwingine. Kipata kitabu hiki kina miongozo yote hii kwenye kitabu kimoja, miongozo mbalimbali, katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo. Kuna mwongozo mwingine vile vile wa uendeshaji wa kampeni za uchaguzi ndani ya chama, na wenyewe wa mwaka 2012 umeweka taratibu. Kwa ninachoweza kusema tu katika hatua sasa ni kwamba wagombea wazingatie, wagombea wanaotarajia kutia nia wazingatie miongozo yote hii katika hatua mbalimbali, na kwamba kama kuna ambao watakiuka miongozo iliyowekwa, chama hakitasita kuchukua hatua, kwa sababu tunataka tupate viongozi bora watakaoweza kuwatumikia wananchi ipasavyo na kuleta mabadiliko yanayokusudiwa katika taifa letu. Swali la mwisho au mawili ya mwisho ni juu ya kwamba nilipoteuliwa, kati ya vipaumbele vitano nilivyovisema ni pamoja na kipaumbele cha kudai tume huru ya uchaguzi, na kama chama tumechukua hatua mbalimbali katika jitihada za kudai tume huru ya uchaguzi. Tumemwandikia rais na kumweleza nini tunataka kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Tumepeleka hoja bungeni kupitia hotuba ya kiongozi rasmi ya upinzani bungeni, mabadiliko gani tunataka yafanyike kuhusiana na kupata tume huru ya uchaguzi na kuwezesha uchaguzi huru na haki. Tumeunganisha wadau mbalimbali. Bado tutaendelea katika na jitihada hizi kwa dakika zilizobaki za lala salama, kwa sababu bunge limetoa ratiba ya mwisho ya bunge, na kwa misingi ya ratiba ya mwisho ya bunge iliyotolewa kuna mwanya umebaki finyu sana wakati ya tarehe 5 mpaka tarehe 10 mwezi Juni, ambapo bunge bado linashughulikia Miswada mbalimbali inayoletwa na serikali na hoja mbalimbali. Na baada ya hapo sasa tarehe 11 unaanza mchakato wa bajeti ya nchi kuelekea bunge kwenda kuvunjwa. Kuna kamwanya kadogo bado kamebaki. Tunasisitiza kutoa rai kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kwa huu mwanya mdogo uliobaki upelekwe bungeni mswada wa marekebisho ya sheria utakaowezesha kuwe na tume huru ya uchaguzi. Lakini tungependa na napenda kuwaambia Watanzania, tulitaka tume huru ya uchaguzi ili kuwe na uchaguzi huru na wa haki na wa amani kwa njia za kawaida kabisa za kistaarabu. Tumetaka tume huru ya uchaguzi. Tumefuatilia yote yanayoendelea ikiwemo masuala ya utungaji wa kanuni, maadili na kadhalika. Tumejifungia, tumechambua na tunawaambia na kuwasisitiza watawala tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Lakini tumekwisha jiandaa kwa namna nyingine, kwa mikakati ya namna nyingine ya kuhakikisha kwamba tutaiondoa serikali ya CCM madarakani katika sanduku la kura. Na katika hili, kwa mikakati tutakayoitumia na kwa chochote kitakachotokea, watawala watabeba mzigo wa lawama, kwa sababu mwisho wa siku people's power is more powerful than the people in power. Kwa sababu katiba ya nchi hii ibara ya 8 imesema madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Katika wakati mwafaka tutaongoza wananchi kutumia madaraka na mamlaka yao kuweza kufanya mabadiliko katika taifa hili. Kwa hiyo tunadai tume huru ya uchaguzi na tutaendelea kudai tume huru ya uchaguzi, lakini hatuwezi kuacha kujiandaa kwa harakati na kazi ya kuiondoa CCM madarakani tukisubiri siku watakayoileta tume huru ya uchaguzi. Hatuwezi kuacha kujiandaa, na ndio maana tumewaita kutangaza rasmi kwamba tumefungua milango ya watiania wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si tu kufungua milango ya urais, tumefungua milango ya ushirikiano. Ni wazi katika kazi hii ya kujipanga kuiondoa CCM madarakani, serikali ya CCM ambayo ina vyombo mbalimbali vinaweza ama kwa kujua au kwa kutokujua kutumika kuhamisha mjadala wa kazi kubwa ya kuiondoa CCM madarakani na kuleta mabadiliko nchini. Hivyo katika hatua hii nisingependa kuzungumza chochote kuhusiana na yanayoendelea juu ya Chadema versus TAKUKURU. Katika wakati mwafaka tutayazungumza, lakini ambacho tunasisitiza tu wa Tanzania kwamba chama hiki kiko salama na chama hiki hakiwezi kutoka kwa jambo lolote, hakiwezi kutolewa kwenye mstari wa kujiandaa kuiondoa CCM madarakani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Asanteni sana.